Yes, habari. Karibu tena katika Mtazamo Docs. Hapa it's all about mtazamo. Yes, kama ni mara yako ya kwanza, it's all about mtazamo. Yani kwa wewe unaonaje, una mtazamo gani juu ya kitu fulani, eh? Na yule pia ana mtazamo gani, na huyo ana mtazamo gani. Mwisho unapata kitu, unasimama eneo lako. Yes, lakini kumbuka mtazamo wako, maisha yako. Yes. So karibu sana, karibu sana kabisa kabisa. Leo kutakuwa na leo nilitaka niongelee kitu kimoja, sawa? Kuna wale watu ambao yani wao wanakuwa tu wanasema kwamba yani kuna watu ambao ni special kabisa, yani kuna watu ambao ni matajiri lakini sisi ni maskini, yani sisi ni maskini lakini sisi ni maskini, lakini wengine matajiri, lakini sisi kila siku mtu atakaa mnyonge. Yani kila siku mtu atakaa na stress, kila siku mtu atakaa na mawazo. Yani yeye tu kilio chake kila siku anasema mimi sisi maskini, anakaa hivyo. So mimi leo nataka nitoe mtazamo wangu juu ya wale watu wote ambao wao yani wanakaa tu wanasema kwamba yani mimi au sisi, yani sisi ni maskini, yani sisi ni maskini. Yani wanakaa wanawaza kwamba sisi ni maskini lakini kuna watu wengine ni matajiri sana, au yani kuna watu wengine ambao wana vitu yani kama vyote kabisa, yani vyote, yani kwamba wao hawajawahi kukosa kitu. Jamani, mimi mtazamo wangu uko tofauti kabisa. Mtazamo wangu kabisa uko tofauti kabisa. Jamani, hakuna mtu ambaye ana kila kitu. Sijui hata nieleze katika lugha gani. Acha kabisa, ondokana kabisa. Msimamo wangu mimi na mtazamo wangu, ondokana kabisa na habari za mimi sina kitu wale wana, ondokana kabisa. Hakuna mtu ambaye ana kila kitu huku duniani. Kila mmoja anapambana, anapambana, anapambana. Na tena tu sio kupambana. Furahia, enjoy kile ulichonacho. Yani enjoy, yani mimi kijijini kwetu sisi hapa tuna slogan moja na I really like it much. Yani napenda sana. Yani kwamba tukipata tukila, tukiwa tunakula, ni ile muda kama tumezunguka tunakula. Yani nakwambia hivi, yani kama tumepata si ugali maharage, au kama ni wali mwenyewe maharage, yani unakuta kila mmoja anasema yani sisi ni matajiri sisi. Yani sisi ni matajiri, yani mpaka tunapata na chakula. Yani sisi ni matajiri. So I like that spirit jamani. Yani usijione kwamba wewe ni wewe hauna tu, au kwamba kuna watu ambao wana kila kitu. Jamani, hakuna mtu mwenye kila kitu. Na tena tukirejea katika hata vitabu vya dini vimeandikwa hivi, hakuna mkamilifu. Jamani, no one who is perfect chini ya jua. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Kila mmoja ni mfightaji tu, ana fight up so as to survive. So jamani, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Ondoa hiyo dhana. Mtazamo wangu mimi leo jamani hapa, na hicho kitu mimi kikogo moyoni mwangu, yani kipo kabisa. Yani hata nimuone mtu ambaye kwa macho yako wewe unaweza ukasema mbona kama huyu ni full of package, yani kama everything anacho. No thank you. Katika kuishi kwangu huku duniani kama tunapishanaga na wewe au kama unanionaga wewe tu jua akili yangu, mindset yangu inaniambia hivi, wewe sio mkamilifu. Hivyo na mimi kabisa, hata niwe na changamoto gani au hata niwe nimekosa nini, nina enjoy life kwa sababu najua mimi sio mkamilifu. Siwezi nikawa na chochote, na dunia nzima hii yote hakuna mtu mwenye kila kitu isipokuwa Mungu tu peke yake. So jamani, watu tusikoseshane amani. Watu tusikae tumekalia mitazamo ambayo sio. Hapana kabisa jamani. Watu tuwe na mitazamo mizuri. Yaani tuone kwamba no one who is perfect. Hakuna mtu mkamilifu. Hakuna mtu mwenye kila kitu. Tena watu hapa ni kwenye mambo yote. Yaani hapa ni kila kitu, mambo yote. Lakini watu wanachukulia kaka sentence ka sisi maskini, wao tajiri, yani wao ni matajiri, wana kila kitu. No thank you.
Asiyekuwa na hili ana lile. Tusaidiane, tupendane, eh? Na kuna baadhi ya watu wengine mpaka wamekosaga vitu, eh? Eh? Mtu anakuja anakuomba kitu fulani, na wewe nawe unakosaga hiki, eh? Jamani, hakuna mkamilifu chini ya jua. So tusifungane jamani. Mtazamo wangu mimi jamani, tusifungane, tusiwe na mitizamo hasi ya kuona kwamba grupu fulani ndo wanaiki, grupu fulani hawana, eh? Hapana, enjoy. Yani popote pale ulipo enjoy, as long as unapumua, as long as una afya. Kwanza hakuna utajiri wa kwanza mkubwa kama afya. Afya ikiteteleka isee ndo shida. Lakini unapumua, acha, avoid lawama, avoid kila kitu. Yani mimi, avoid that. Yani hicho ukiwa na ile hiyo ndo itakufanya hata usimshukuru Mungu kwa hicho ulichokipata na usiendelee kupambana. So jamani, rafiki zangu, ndugu zangu, wao wana dunia wenzangu, let's enjoy life, eh? Hasasa Afrika jamani, eh? Na watu wangu pendwa kabisa, Watanzania wenzangu ambao mimi nawapenda jamani, tena Tanzania. Jamani, Mungu atusaidie jamani. Hata si nikifikia Tanzania nakuwa nacheka zaidi. Jamani, Mungu atusaidie jamani. We rich, sisi ni matajiri kwa hicho hicho tulicho nacho. Kitendo cha kuwa wewe umezaliwa una mguu mzima, wewe ni tajiri, huo mguu wako ni tajiri, eh? Na kuna mwingine hana mguu, eh? Jamani, mimi sipendagi tu na kuna baadhi hata ndugu zangu sana. Mi ndugu zangu yani nakosana nao because I tell them, yani nawaambia kabisa kwamba hizo tabia za hizo tabia sio nzuri, eh? Na ninamshukuru Mungu sana ninamshukuru Mungu sana na ninawashukuru sana sana baadhi ya ndugu zangu, baadhi ya marafiki na majamaa, eh? Nimekuwa nikiwasema mwanzoni wakasema wananichukia, wanasema huyu vipi, mbona anatuchanganya, si hatuna chochote hapo anatuchanganya. No, baadaye wakawa kadi maisha yanaenda, okay, ni kweli bwana, ni kweli, asiyekuwa na hili ana lile, alafu mshukuru Mungu, mshukuru. Sasa ukikaa unanungunika, yani utanungunika asubuhi, mchana, jioni, utanungunika, utaishia magonjwa mabaya, utaishia sonona, utaishia vitu vibaya, hatima yake tu ni mbaya. So enjoy life guys, let's enjoy life jamani. Yani I don't know what the way I can say, but let's enjoy life. Let's enjoy life. Tuachane kabisa na habari hawa ndo wanacho, sisi hatuna. Ni sahihi hatuna, but we happy. Yes, hatuna, but we thank God kwa hiki tulichokipata. So hivyo jamani, hakuna mkamilifu chini ya jua. Hata yule unayemuona na kila kitu, kuna kitu amekosa. Tena kuna kitu amekosa kabisa. Mimi siku moja bwana, siku moja mi napenda pia na shughuli zangu hizi, eh. So nimeenda a certain place kama kutembea. So nilivyofika nilihitaji kitu kidogo kabisa, yani ilikuwa ni nido, eh. Kitu kidogo, eh. Jamani niliteseka, eh. Wananiambia hawana, eh. Na pale sasa tena siku hiyo naikumbuka kwa sababu tulikuwa na ndugu mwingine akananiambia jamani, yani hawa wana kila kitu, ni matajiri yani hawa. Jamani, nikawa namkanya pale na kumueleza kama mtazamo wangu huu ambao nimekueleza wewe leo. So jamani, hakuna mkamilifu chini ya jua, hakuna mwenye kila kitu. Watu hawana vitu, yani watu hawana vitu. Hivyo tujifunze tu kuheshimu kila kile kimoja au kila kile chochote mtu Mungu alichomjalia au alichopambana kwa amebahatika kukipata, na kuendeleza mapambano, eh? Na tukiwa na mtazamo wa kwamba kuwaza kwamba hakuna grupu fulani kwamba ndo wana vitu na grupu lingine sisi ndo hatuna, hapo hatuwezi tukaendelea wala hatuwezi tukaondoa migogoro binafsi. Jamani, tuondoe migogoro binafsi, tujue kwamba kila mmoja anapambana tu duniani na hakuna mwenye kila kitu. Mwenye kila kitu ni Mungu. Kwa hiyo tumkazanie Mungu, tumuombe Mungu atupe kila chochote tunachokitaka kwa wakati sahihi. Basi hivyo tu. So thank you so much. I hope umeuona mtazamo wangu.
Na ninatumaini kabisa at least umepata mawili matatu na mtazamo wa mtu mwingine utaunganisha, then unapata kitu kizima. So kama una comment ya aina yoyote, karibu unaweza uka comment, au kama una chochote unataka nije niongezee. Jamani, mimi naongea tu, yani naongezea. Yani naongezea kwa sababu gani jamani? Sisi kijijini kwetu yani kuna mpaka watu yani wengine wanateseka, lakini tu shida wanateseka ni kwa sababu hawana hata watu ambao wanaongea kama hivi mimi, ili angalau roho moja au mtu mmoja aje apone eneo fulani. So jamani, kwa kweli karibuni sana. Mimi ninaongea tu jamani, yani naongea as long as Mungu amenisaidia. So umeona sasa, yani mimi hapa ni tajiri, tajiri. I'm so rich jamani. Too much rich. Karibuni sana, asante sana kwa kuwatch jamani. Thank you for watching jamani, my YouTube, na asante kwa kuwa na mimi. So I am rich. Are you rich?